Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Haya poa. Utaniambia? Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines bwana, leo tuko na jamaa hapa ambaye nadhani bila shaka ushakutana naye sana katika mitandao ya kijamii akiwa anazungumzia au anaonyesha affection zake na jinsi gani anavyomkubali Harmonize na kuhusiana na mahusiano pia ya Harmonize. Jamaa amesema kwamba yuko tayari kujiua iwapo tu kama Kajala hatorudi kwa Harmonize. Na tumemwona msanii Harmonize akiwa anahangaika muda mrefu sana kuhusiana na kuhakikisha kwamba yeye anarudisha furaha yake kwa kurudiana na Kajala Masanja. So leo tunapiga naye story hapa, atatuelezea kuanzia mwanzo idea imetokea wapi, kwa nini aliamua afanye hivi na progress au jitihada zake zimeleta matunda gani mpaka hivi sasa. E bwana, mambo vipi?
Fresh mzee.
E bwana, kwanza kabisa ungejitambulisha alafu tuendelee na issue nzima ya wewe na harakati zako za kuhakikisha kwamba Kajala na Harmonize penzi lao linarudi tena.
Mimi naitwa Nelson, ni mkazi wa Ubungo Riverside. Hii kama bango langu unavyoliona, siku ya kwanza kabisa Kajala usipomsamea Harmonize nitajiua. Ujumbe huu kiukweli ulishanifanya mpaka ndugu zangu wakaniona chizi. Baadhi ya marafiki wakaanza kunitenga, wakasema oh, mimi ushabiki umezidi kiasi cha kwamba namshabikia Harmonize sasa mpaka nimekuwa chizi. Nikasema watu wengine wakawa wanasema niache, ila nikasema hapana, mimi acha nipambane, kwa sababu nilikuwa naona posti za Harmonize anavolalamika kuhusu Kajala anateseka, na unajua, afu ni msanii ambaye namkubali. Ilifikia mpaka hatua Harmonize akanashindwa kutunga hata nyimbo, yaani unaona kabisa ni amedrop, yani anajaribu kutetea penzi lake, lakini nika naangalia Watanzania tuko wengi sana, yani ni mamilioni ya Watanzania, hakuna mtu anayemtetea Harmonize, hakuna mtu anayelia na Harmonize. Kwa nini inakuwa kitu kama hichi? Yani mimi kila post ya Harmonize ambayo alikuwa akiposti mwenyewe moyoni inaniumiza. Nikasema hapana, acha nipambane, kwa sababu kuna watu ni wasanii wakubwa wangeweza hata kumtetea Harmonize, kumwombea msamaha kwa Kajala. Nikatoka Mtanzania mmoja nikaandika bango langu. Kiukweli hili bango na limeweza kuleta matunda yani. Limeleta matunda na kama unavyoona Kajala na Harmonize wameweza kurudiana mzee. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu na furaha kuona shabiki wa Harmonize, hata mwenyewe moyo wangu uko happy na enjoy. Ya.
Na kuhusiana na issue ya wewe kutembea na bango, changamoto ambazo umepitia ukiachana na familia na vitu vingine kama hivyo, ipi changamoto nyingine ambayo umekutana nayo kuhusiana na wewe tu kupambania penzi la Kajala na Harmonize?
Kuna kipindi labda ziko changamoto mbili yani, zaidi nyingi, lakini mbili ambazo zimeweza hata kunikosesha raha. Nishai kulala nyumba, yani nimelala home hivi nimeamka, ndugu zangu wakanifunga kamba yani. Kamba za mikononi na miguuni. Wakadai kwamba mimi ni chizi yani, wanataka wanipeleke wapi Mirembe. Oh, nililia sana, nilipiga sana kelele yani. Yaani nilipiga sana kelele nikaomba, nikamwambia jamani mimi sio chizi, hata mkisema mnipeleke huko Mirembe mnanionea, mimi sio chizi. Yaani kwamba ilifikia tu mimi nilikuwa nazurura na mabango yani mwanzo nikiamka tu sitafuti hela, singizi kipato. Watu wananiambia oh, nahangaika na wewe na Harmonize na kusaidia nini? Lakini nikasema jamani mimi mwenyewe namuonea huruma Harmonize kwa sababu ni msanii na nimkubali mzee. Nikaa nahangaika na mabango yangu, natembea sieleweki. Yaani kuna muda hadi nikifikaga waga.
Pole sana, pole sana.
Da.
Pole sana. Jikaze, jikaze bwana, jikaze. Jikaze.
Da.
Familia ilitaka kupeleka Mirembe.
Mimi nilitaka kupelekwa Mirembe yani wakijua mimi chizi yani. Kabisa yani. Da. Mimi naweza nikasema yani nilikuwa singizi mpaka kipato yani kiasi cha kwamba nilikonda. Nilikonda yani nilikonda, yani kiusema hata mimi niliweza nilikuwa chizi yani, afu sometimes nilikuwa natukanwa na watu wakidai kwamba mimi si yani naambiwa navuta bangi, si natukanwa matusi ya nguoni yani kama sina mama. Lakini mimi ni kumshabikia msanii namkubali. Namkubali sana Harmonize.
Pole sana. Pole sana.
Da. Tukio la pili, sikukata tamaa, niliendelea kupambana, sikukata tamaa, nikapambana, nikaenda mpaka kwa Kajala. Siku ya kwanza nikaenda, siku ya pili nikakutana na mlinzi. Da, yani mlinzi kwa sababu tulikuwa najaribu kuonana na Kajala, akajua labda si mimi ni mtu gani, unajua kuna watu ambao labda kama hivyo wanatafuta kiki sijui nini. Nilikuwa nimeweka mkono getini.
Aliweza kunipiga kwenye hichi kidole. Yaani hapa mimi ndo nimepona yani. Ile katika ubishani nikaweka kidole getini akanipiga na rungu akidai labda mimi ni mwizi. Mzee, iliniumiza sana, lakini sikukata tamaa. Sikukata tamaa, nikapaisha kabisa sauti yangu. Nikawambia kabisa mimi KAJALA asipomrudia Harmonize mimi najiua yani. Yaani ujumbe ndo nilioacha yani. Nikasema hivi sitokuja tena, ila akawa akijua KAJALA asipomrudia Harmonize mimi nitajiua na damu yangu itamtesa. Ndo kauli nilioacha pale. Hazikupita hata siku ngapi ndo nikapata majibu kwamba KAJALA na Harmonize wamerudiana. Yaani mimi ndo ni mtu wa kwanza kupata ujumbe kwamba KAJALA na Harmonize wamerudiana. Nikasema ili nithibitishe mimi hichi kitu nataka nikione, nataka nione kwa watu wa karibu yani. Yaani kwa watu ambao wa karibu wa Harmonize na wa KAJALA. Kiukweli wakanithibitishia na mpaka wakanionyesha video zao wako Zanzibar. Yes, nikaweza kuamini kwamba hichi kitu ni kweli yani, kwa sababu ndio ikabidi nije kuthibitisha kwa Watanzania, na ndio maana leo hii ili bango langu liliniletea majanga makubwa sana yani. Sana ni sana, ila japo nina furaha sasa hivi. Ila sasa tukio lingine la pili, sasa nakuwa napokea tena simu za vitisho. Simu za vitisho afu na kabla ya KAJALA na PAULA kurudiana, PAULA kumbuka alikasirika kwamba akamkasirikia mama yake, akadai kwamba oh, akamblock mpaka mama yake. Umeona? Sasa hivi nimekuwa napokea simu za vitisho na sauti inavyoonekana ni sauti ya mwanamke, lakini kila mimi nikijaribu kupiga simu inasema busy, lakini mimi wananipigia wananipata, sababu mimi namba zangu kuna watu wengi wanazo, yani namba zangu. Kwa hiyo ndo napigiwa kwamba oh, kwa nini imerudisha penzi la KAJALA na Harmonize? Kwa nini imerudisha penzi la KAJALA na Harmonize? Sasa hivi vitisho mimi vinakuwa vinanitisha, nashindwa kuelewa kwa nini watu wananitisha namna hii. Jana yenyewe nimepokea tena simu, naambiwa kwa nini umerudisha mahusiano ya KAJALA na Harmonize? Kwa hiyo sasa hivi vitisho vinanifanya mpaka mimi nashindwa kutembea, naogopa mzee. Ya, ila niweze kusema tu kwamba hivi vitisho anavyonipa PAULA mimi siviogopi, kwa sababu yule ni mtoto mdogo yani. Ni mtoto mdogo na hajui mahusiano yakoje, na yeye mahusiano kashapitia na anaona kabisa kabisa mama yake alivyokuwa anateseka au Harmonize mwenyewe alivyokuwa anateseka. Kwa hiyo asiwezi labda kunipa tu vitisho kwamba mimi nimerudisha mahusiano ya mama yake. Hapana, hilo kwa hilo atafeli yani kwamba amegonga mwamba kwamba yani asije kafikiri kwamba KAJALA na Harmonize watakuja kuachana. Na mimi nasema hivi, KAJALA na Harmonize wakija kuachana, bro, mimi nitajiua ni kama bango langu ninavyosema yani. Kwa hiyo KAJALA angalia hicho kitu yani. Yani hata kama wasije wakatangaza ni kwamba wameachana. Yani wasije wakija kutangaza tu, jua atakuwa amempoteza Mtanzania mzee. Yeah.
Na umesema kwamba umepokea vitisho na unahisi kwamba ni PAULA ndiye anayekupatia hivi vitisho. Ni kipi hasa kinakufanya uhisi kwamba ni PAULA ambaye ni mtoto wa KAJALA ndiye anayekupa hivi vitisho ambavyo unapigiwa simu kila siku?
Kwa sababu ni yeye PAULA yeye alipinga kabisa Harmonize kurudiana na yani KAJALA kurudiana na Harmonize yani. Yani kabisa hicho kitu alikipinga yani. Mimi nadhani hata waandishi wenyewe mnajua yani. Hicho kitu alikipinga na ndo naamini yeye kwamba hataki. Yani katika watu ambao wanapinga kwamba nani wasirudiane ni PAULA.